السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. Enyi Waislamu waja wa Allah, ninakuhusieni pia nausia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia Waislamu kulazimiana na jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ametuhimiza kila mmoja wetu kufanya uchunguzi wa kuziangalia amali zake, matendo yake ambayo anayafanya katika matendo ya kheri, aongeze jitihada na yale matendo anayoyafanya ya shari ajiepushe nayo. Aangalie mwanadamu anayoyatanguliza kwa ajili ya maisha yake ya kesho, maisha ambayo hayatohitajia chochote zaidi ya matendo mema na kufika salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakawa matendo yako yameafikiana na maelekezo aliyoyaelekeza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Akatilia mkazo Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na umuhimu wake na ulazima wake katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia akatufahamisha Allah tabaraka wa taala ya kwamba yeye ni mjuzi wa yale yote ambayo tunayoyafanya. Enyi Waislamu waja wa Allah, ametutahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa katika kundi la watu waliojiweka mbali na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akawaachaniza baada ya kuwa wao hawana habari na Mola wao, na hawa ni watu waliopata hasara.
Wewe Muislamu usiwe katika kundi la watu hao. Na kutokamana na umuhimu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yaliyokuwa mazuri, matendo yaliyoelekezwa na sheria, Allah ametuwekea minasabati mingi ambayo tukiitumia vizuri itakuwa ni sababu ya sisi kutengeneza nafasi zetu za salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ni kutuwekea miezi ambayo imewekewa fadhila kubwa kuliko miezi mingine. Na leo tuko katika mwezi wa Dhulhijja na tunaumaliza mwezi huu muda si mrefu na kuingia katika mwezi wa Muharram. Imesihi katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyoeleza Jundub ibn Sufyan wa qila Jundub ibn Abdillah anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kana yaqul, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema, inna afdala as-salati ba'da al-fariida salatu fi jawfi al-layl wa afdalu as-siyami ba'da Ramadan shahru Allahi alladhi tad'unahu al-Muharram. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, bora ya ibada ya sala baada ya kutekeleza swala za fardhi ni swala inayoswaliwa katika wakati wa usiku, na bora ya saumu baada ya kutekeleza saumu ya Ramadhani ni saumu inayofungwa katika mwezi wa Muharram. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi ar-Rawda, qawluhu sallallahu alayhi wa sallam afdalu as-siyam ba'da Ramadan shahru Allahi al-Muharram tasrih bi'annahu afdalu ash-shuhuri lis-sawm. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameeleza katika hadithi hii, bora ya saum baada ya mwezi wa Ramadhani ni saumu zinazofungwa katika mwezi wa Muharram. Akasema al-Imam an-Nawawi katika haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna ubainifu wa wazi unaoonyesha katika miezi bora ya kufunga saumu za sunna ni mwezi wa Muharram. Wa fi hadhihi al-afdaliyya, kisha akasema rahimahullah, na katika ubora huu wa mwezi wa Muharram haupingani na saumu zingine katika miezi mingine isipokuwa saumu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa. Lakini saumu zingine hazijafikia mwezi wa Muharram. Na ikaja katika hadithi ya Abu Huraira mfano wa hadithi hiyo, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadan shahru Allahi al-Muharram wa afdalu salati ba'da al-fariida salatu al-layl. Bora ya saumu zinazofungwa katika saumu za sunna baada ya Ramadhan ni saumu ya Muharram. Mwezi wa Muharram ni mwezi wenye kheri nyingi.
Na katika kheri zilizomo katika mwezi wa Muharram inapatikana saumu ya Ashura. Pamoja masiku yote ya mwezi wa Muharram ni masiku ya kufunga na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna siku ya Ashura. Faqad rawa al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala an Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam su'ila an sawmi yawmi Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kunako saumu ya Ashura, faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukaffiru sana, saumu yake inafuta madhambi ya mwaka mzima. Wa fi sahihi Muslim wa Abi Daud min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, na pia imekuja hadithi nyingine ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema sallallahu alayhi wasallam, saumu yaum Arafa tukaffiru sanata amama wa sanata khalfa, saumu ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka wa mbele na mwaka wa nyuma. Wa saumu yaum Ashura tukaffiru sana, na saumu ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka mmoja. Qala al-Imam ash-Shawkani rahimahullah ta'ala, asema Imam ash-Shawkani rahimahullah, sababu na hikma ya tofauti ya hizi siku mbili, saumu ya Arafa ikawa inafuta madhambi ya miaka miwili na saumu ya Ashura ikawa inafuta madhambi ya mwaka mmoja, ni kwamba saumu yaumu Arafa yaumu Muhammadi, siku ya Arafa ni siku ya Muhammad, ya ummati Muhammad, ay yakhtassu sawmahu ummata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanahusika saumu yake ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa yawm Ashura yawm Musawi, na siku ya Ashura ni siku ya Musa aliyefunga Musa na watu wake. Wa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam afdalul anbiya'i alayhim salatu wa atamu taslim, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ni mbora wa manabii. Kwa hiyo ikawa siku ya Arafa ina ubora mkubwa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, katika masiku kama haya yenye kuwa na ubora mkubwa ni masiku ya watu kuongeza bidii katika mambo ya khairati, na hasa katika ibada za saum kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na watu wasighafilike na wala wasijiweke pamoja na kujifananisha na watu waliokaa mbali na Mola wao. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza madhara na hasara wanayoipata watu waliojiweka mbali na Mola wao, wakashughulishwa na maisha yao na wakaisahau siku ya kurejea kwa Mola wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, falamma nasu ma dhukiru bih fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun faquti'a dabira alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Watu waliposahau wakaweka nyuma ya migongo yao maelekezo na amri ya Mola wao na mafundisho ya mtume wao sallallahu alayhi wasallam, wakashughulika na maisha yao, wakawa hawana habari na dini yao, tuliwafungulia milango ya riziki namna zote, kila walichoshika walifanikiwa, mambo yao yakanyooka. Tuliwafanyia hivi si kwamba tumewapenda na si kwamba tumeyafurahia walionayo, lakini ni kuwapumbaza wabakie katika uovu huo. Halafu tutakapowakamata tuwakamate mkamato wa hali ya juu mkali wa kuwaadhibu wakiwa wameghafilika na wala hawakumbuki kurudi kwa Mola wao. Na hili ni jambo baya sana. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyoeleza alimamu Ibn Kathiri katika tafsiri ya aya hii ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abdi min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhib, utakapoona Allah subhanahu wa ta'ala anampa mja katika hii dunia yale anayoyapenda, juu ya kuwa mja huyo anamuasi Mola wake, anachokitaka anapata, anachotaka kupanga anapanga, anapoendesha mambo yake yanakwenda, na yeye ni mtu muovu, yuko katika maasi, basi fa innama hiya istidrajan, jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala anampumbaza kumpeleka kwenye maangamizo hatua moja baada ya hatua nyingine, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, hatta idha farihu bima utu, mpaka pale watakapofurahishwa na yale tuliyowapa katika dunia yao juu ya maasi yao, akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, tutawakamata kwa ghafla na kuwaondoa katika maisha ya dunia wakiwa ni watu wasiokuwa na tauba, watu waliokufa kwenye madhambi. Na wewe Muislamu unatakiwa kujiweka mbali na hali kama hizo na kuwa mbali na watu wa namna hiyo. Uitumie fursa uliopewa na Allah kujikurubisha kwake na kuongeza jitihada katika ibada na katika taa katika miezi kama hii tuliyokuwa nayo, mwezi huu wa Dhulhijja ambao tunaumaliza na mwezi wa Muharram unaokuja mbele yetu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, katika masiku haya yaliyokuwa na ubora na miezi hii iliyokuwa na kheri, Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelekeza mambo yenye manufaa na sisi katika dunia yetu na akhira yetu. Kulazimiana na muongozo wake katika masiku haya na miezi hii ni jambo la kuendea mafanikio katika dunia yako na akhira yako. Na katika mambo yanayosikitisha ni miezi ambayo inakithiri miezi hii bid'a na mambo mengi ya munkarat yanaandaliwa kufanyika katika miezi hii. Miezi ya Dhulhijja, tukiwa ni mwezi wetu wa mwisho wa kumaliza mwaka, tunaumaliza kwa kheri na ibada, lakini pia tunauanza mwaka mwingine kwa mwezi wa Muharram, tunauanza mwaka kwa ibada. Hayo ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamaliza mwaka kwa kheri na tunaingia mwaka kwa kheri nyingine, kwa sababu ni watu tunaishi kwa ajili ya akhira yetu na sio watu tunaoishi kwa ajili ya dunia. Na watu katika miezi hii wanajiandaa kumaliza miaka kwa maasi, zikiwemo sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu, na hili ni jambo la bid'a, na watu watapoteza pesa zao na watu watapoteza wakati wao kwa sababu ya kusherehekea mwaka mpya. Na hakuna ibada hiyo katika Uislamu, haikuelekezwa wala kuashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna watu wanaopokea mwezi kwa majonzi ya kuvaa mafulana meusi ya Kishia na huzuni na mambo ya kuomboleza kifo cha Hussein. Yote haya ni katika munkarati na katika mambo maovu. Muislamu atakikana kujiweka nayo mbali Na Muislamu kuisubirisha nafsi yake katika sunna. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia tuwe ni watu wenye kuvumilia na kuwa pamoja na watu wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na watu ambao ni sababu ya sisi kuwa karibu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusubiri kuwa pamoja na watu hawa ni jambo lenye manufaa makubwa sana, na wala usighurike ukawaangalia wale watu ambao wanashughulishwa na maisha, wanashughulishwa na dunia, wanashughulishwa na mambo ya maisha yao, hawana ukaribu na Mola wao na wala hawafikirii chochote juu ya akhira yao. Hawa ni watu ambao nyoyo zao zimeghafilishwa, zimesahaulishwa baada ya kuwa wao hawana nafasi ya kumkumbuka Mola wao. Usisubiri kumkumbuka Mola wako wakati umeingia katika hatua za mwisho, kama ilivyomkuta Firaun alayhi laana. Amemkumbuka Mola wake akiwa tayari ameangamizwa katika maji. Lakini ikiwa utamkumbuka Mola wako na ukadumu katika taa, hata utakapoingia katika matatizo ni rahisi kupata msaada wa Mola wako. Yunus alayhi salam alipokuwa amedumu katika taa na amedumu katika kheri, alipoingia katika matatizo baada ya kukosea na kuteleza katika yale aliyoelekezwa na Mola wake, kwa mtazamo wake na fikra zake, Allah akamfunga katika tumbo la samaki. Alipokuwa ni mtu maisha yake kabla ya hapo ni mwenye kumkumbuka Mola wake na aliye karibu na Mola wake, ilikuwa sababu ya kusalimika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau kama Yunus alayhi salam angelikuwa kabla ya hapo si katika watu wenye kumsabihi Mola wake, angekaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu katika wenye kumsabihi Mola wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala alimsalimisha na akamuokoa katika matatizo. Na wewe badilisha maisha yako, angalia na ukae utulie, ufikirie ulioyafanya katika mwaka huu ambao unaumaliza. Mangapi umemkosea Mola wako, na sasa unauelekea mwaka mwingine. Usifurahie kuongezeka kwa umri wako, kwani kuongezeka kwa umri wako ni njia ya wewe kuondoka katika haya maisha ya dunia, ni wewe kuelekea katika maisha yako ya akhera. Namna gani unakubaliana, unakabiliana na Mola wako? Je, unarejea kwa Mola wako akiwa radhi na wewe, au unaelekea kwa Mola wako akiwa na hasira na wewe? Kutubia kwa Mola wetu ni jambo la msingi, na kulazimiana mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo njia iliyokuwa salama. Badilika na ubadilishe mfumo wa maisha yako, usighafilike na haya maisha ya dunia. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasi wadanganyeni maisha ya dunia. Usidanganyike kuona unamuasi Allah na mambo yako yanakwenda. Hapana, Allah anapokupa katika maasi, maana yake hiyo ni hatari juu yako. Rejea kwa Mola wako na umuombe msamaha Mola wako, innahu kana tawwaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina واهدنا السبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.